Halmashauri yetu ya mji ina kata 8. Lakini pia sisi kama halmashauri ya mji tumekuwa tukikusanya mapato. Na kwa sababu ni baraza letu la mwisho, kwa maana ya sisi tulioko sasa hivi, tumeingia kwenye halmashauri hii tukiwa na makusanyo ya chini sana. Bajeti yetu ya mwanzo ilikuwa bilioni 1 na milioni 700. Lakini tulikusanya takribani bilioni 1.4 sawa na asilimia 83. Lakini pia mwaka 22 tulibudget bilioni 1 na milioni 950. Tukakusanya bilioni 1 na milioni 927, karibu asilimia 99. 2023 tulikadiria kuwa na makusanyo ya bilioni 2.7, lakini tulikusanya 2.5 sawa na asilimia 94. 2024 tulipanga kukusanya bilioni 3.011, tulikusanya 2.5 bilioni sawa na asilimia 86. Lakini 2025 ambayo tuko sasa hivi tulipanga 3.6 bilioni na tumekusanya mpaka mwezi Mei bilioni 2.6 kama asilimia 73 hivi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, makusanyo yetu sisi hatuna miradi kama CSR. Lakini ukiangalia trend ya ukusanyaji kwenye awamu yetu hii tuliokaa awamu ya 6, tumekuwa tukipanda mwaka hadi mwaka. Lakini kila mwaka tumekuwa tukipeleka fedha kwenye shughuli za maendeleo. Mwanzoni 2023, 22, 23 tulikuwa tukipeleka fedha kwa ajili ya umaliziaji, kama vile tulipeleka milioni 15 Kicheri Sekondari baada ya kuezuliwa. Tulipeleka milioni 10 kujenga vyoo katika shule ya Ikoro pamoja na Magena, lakini kufanya umaliziaji mbalimbali kwenye taasisi zetu. Ndipo tukaja tukakaa tukakubaliana kwamba tukipeleka fedha hivyo kidogo kidogo, siku ya siku haitaonekana kwamba tumefanya mradi gani kupitia mapato ya ndani, kwa sababu serikali imeleta, sisi ni kufanya finishing. Itajulikana serikali ndio ikaleta fedha. Kwa za kwetu hizi za mapato ya ndani zitafia humo na zisijulikane. Tukakubaliana kupanga ni kuchagua mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndipo tumeanza kutengeneza vitu. Tumeandaa na kwenye bajeti ya 23 24 tulijenga shule za msingi 2, tulijenga zahanati 1 milioni 108, shule za msingi 2 kwa maana ya Legorio tukapeleka milioni takriban 60, lakini Kede tulipeleka karibu milioni 100. Lakini tumekuja mwaka jana 2025 tumejenga mradi mkubwa wa zahanati kule Lonsoti milioni 108. Lakini mwaka jana hiyo hiyo na mwaka juzi tulijenga Nyakisese shule na mini zahanati milioni 108. Kwa karibu milioni 400 500 kasoro tumepeleka kwenye shughuli za maendeleo. Sisi pamoja na uchache wetu wa mapato, lakini bado kuna alama tumeziweka kwenye awamu hii ya 6 ya baraza letu la madiwani halmashauri ya mji wa Tarime. Na sisi tulikubaliana wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapoweka alama kwenye nchi hii na kwenye halmashauri yetu kama vile soko la kisasa 9.6 bilioni, na sisi tunaweka alama kupitia mapato yetu ya ndani. Zile 200 200 tunazokusanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukasema tuweke alama kwenye halmashauri yetu. Inawezekana kwenye mkoa huu tukawa wa kwanza au wa pili, lakini nachotaka kusema nimeona nikupe briefing ili kusudi uone mapato yetu. Hizo ni tofauti na fedha tunazopeleka kwa kina mama, vijana na wenye ulemavu. Na awamu iliyopita tulipeleka takriban karibu milioni 450. Kwa hiyo ukiangalia kwamba mapato yetu ya ndani pamoja na kwamba tunapanda hivi, lakini tumetendea haki. Ni kwa nini tumefika asilimia 73 mpaka mwezi Mei? Tuliweka bajeti ya ukusanyaji wa mapato kwenye vibanda vyetu. Kwa hiyo soko lile kuu ambako tunategemea kukusanya milioni 588 tuliweka kwenye bajeti yetu ili tutakapokusanya basi tutafikia asilimia 50. Na nataka nikuthibitishie kwamba hii tutaimaliza tu kabla ya mwezi Juni. Manake tayari sasa hivi watu wanafanya application ya vibanda, na wiki hii, wiki ijayo ndani ya siku 7 wataanza kulipia. Mpango wetu ni kupata milioni 588, na tukipata zote ina maana tunabakiza na change. Tunaweza kupata makusanyo ya milioni 100 na 100 na zaidi. Tunataka kuthibitishia kwamba mheshimiwa, tusingekuwa na hii budget ya vibanda, ina maana tungekuwa tumeshavuka 100, tumefika asilimia 100.